Rasmi ya upinzani bungeni kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Dr. Swale Semesi, karibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge hili ili kutoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha nitoe shukrani kwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kuniamini na kunipa madaraka ya kuwa msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani kwa wizara hii. Pia niwashukuru wadau wa sekta hii ya mifugo na uvuvi pamoja na sekretariat ya kambi ya upinzani kwa ushirikiano ambao wanautoa kwangu na wabunge wetu katika kutupatia uzoefu na uhalisia wa sekta hii muhimu kwa maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Umuhimu wa sekta za mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifugo na uvuvi ni sekta muhimu sana kwa uchumi na maendeleo ya nchi na Watanzania kiujumla. Sekta ndogo ya mifugo inaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa katika uchumi wa nchi kama uwekezaji utafanyika inavyotakiwa. Sekta hii inaajiri takriban 50% ya Watanzania ambayo ni watu takriban milioni 27 na inachangia 6.9% kwenye pato la taifa. Shughuli za uvuvi zinachangia 2.2% ya pato la taifa. Baadhi ya maeneo ya nchi yetu uvuvi ndio shughuli kuu ya uchumi. Kwa mfano, 30% ya wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wanaishi kwa kutegemea shughuli za uvuvi. Hali ni hiyo hiyo kwa mifugo kwa maeneo ya wafugaji hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanzia na sekta ya mifugo, katika mwaka wa fedha 2017-18 Tanzania ilikuwa na ng'ombe takriban milioni 30.5. Idadi hiyo inaifanya Tanzania kuwa nchi ya tatu kuwa na ng'ombe wengi barani Afrika baada ya nchi za Ethiopia na Sudani. Katika mwaka huo huo idadi ya mifugo mingine kama kondoo na mbuzi ilikuwa ni milioni 23.8. Hata hivyo, Tanzania iliuza nyama tani 3162 tu na kuagiza kutoka nje nyama tani 900 katika mwaka wa fedha 2017-18. Uzalishaji wa nyama nchini ulipungua kutoka tani 650,000 mwaka 2016 mpaka tani 560,000 mwaka 2017-18. Kwa hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuwa wingi wa mifugo nchini haumsaidii Mtanzania kuondokana na umaskini. Upungufu wa uzalishaji wa nyama uliendana na upungufu wa uzalishaji wa bidhaa nyingine kama vile maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2017-18 sekta ya mifugo iliipatia serikali mapato ya shilingi bilioni 20.876 na hadi kufikia mwezi Februari kwa mwaka wa fedha 2018-19 fedha ambazo zilikuwa zimeshakusanywa kutoka katika sekta hiyo zilikuwa shilingi bilioni 22.885. Hiki ni kiwango kidogo mno cha mapato kutoka kwenye sekta inayochangia pato ghafi la taifa kwa takriban 7%. Mwaka huo mapato ya ndani ya serikali yalitarajiwa kuwa shilingi trilioni 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya mifugo inayochangia 7% ya shughuli za uchumi nchini na kuingiza 0.05% ya mapato yote ya ndani ya serikali, hii ni changamoto kubwa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri serikali kuwekeza zaidi katika sekta hii ya mifugo na kuweka mazingira mazuri ya sekta binafsi kuwekeza ili kuendelea kupata mavuno ya kutosha na kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2017-18 sekta ya uvuvi imeipatia serikali shilingi bilioni 25.7 na hadi kufikia mwezi Machi kwa mwaka wa fedha 2018-19 serikali imejipatia shilingi bilioni 23.9. Takwimu za hali ya uchumi za mwaka 2017 zinaonyesha kuwa mapato yanayotokana na shughuli za uvuvi hapa nchini huchangia 2.2% ya pato ghafi la taifa na tasnia nzima ya uvuvi inachangia 10% ya mauzo nje ya nchi.
Sekta hii ya uvuvi inaweza kufanya vizuri zaidi na kuivusha serikali katika hali ya umaskini kama ikipewa kipaumbele inayostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mauzo ya nje kwa mwaka kwa bidhaa za uvuvi huchangiwa kwa kiasi kikubwa kutoka maji ya baridi, ambapo huchangia asilimia 75, kati ya hii asilimia 65 ni kutoka Ziwa Victoria. Uvuvi katika bahari ya ndani umechangia asilimia 13 na asilimia 1 tu kutoka katika ufugaji wa samaki, yani aquaculture. Tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, mauzo ya nje ya bidhaa za uvuvi yanazidi kushuka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2015 Tanzania iliuza nje mazao ya uvuvi ya thamani ya dola za Kimarekani 259 milioni, lakini mwaka 2016 mauzo yalishuka mpaka dola za Kimarekani 257 milioni, na mwaka 2017 ikashuka zaidi mpaka dola za Kimarekani 182 milioni ikilinganishwa na mauzo ya dola za Kimarekani 832 milioni mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya mchango wenye matumaini kwa sekta ya uvuvi katika uchumi wa nchi yetu, bado serikali haijafanya uwekezaji wa kutosha ili kuifanya sekta hii kuwa chanzo cha uhakika cha mapato ya serikali. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kubadili fikra na kujipanga upya na kuichukulia sekta ya uvuvi kama maliasili inayohitaji ushauri wa kisayansi kwa maendeleo endelevu. Hali ya sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wengi wa Tanzania wanatumia mfumo wa ufugaji huria, mfumo ambao unategemea upatikanaji wa malisho na maji kwa msimu, na matokeo yake husababisha wafugaji kuhamahama. Aina hii ya ufugaji ndio inaozalisha nyama takriban asilimia 95 kwa matumizi ya ndani na takriban asilimia 5 kwa ajili ya kuuza nje, sambamba na uuzaji wa ng'ombe wazima kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti zinaonyesha kuwa ufugaji wa asili unachangia asilimia 7.4 tu ya pato la taifa na ongezeko la ukuaji wa asilimia 2.2 kila mwaka. Ufugaji wa asili unategemewa na idadi kubwa ya Watanzania kwa kuendesha maisha yao na kuchangia maendeleo kwa mapana yake. Mchango wa sekta hii ya mifugo katika uchumi upo zaidi kupitia kodi na tozo mbalimbali katika masoko ya mifugo, usafirishaji wa mifugo, ukaguzi wa mifugo na upatikanaji wa malighafi kwa matumizi ya viwanda mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonyesha kwamba ufugaji wa asili unaajiri takriban Watanzania milioni 5 na unachangia asilimia 97 ya mifugo yote nchini na kuwapatia asilimia 98 ya Watanzania nyama na maziwa. Ufugaji wa asili pia unachangia asilimia 30 ya uzalishaji wa sekta ya kilimo na asilimia 18 pato ghafi la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, japokuwa sekta hizi mbili za uvuvi na mifugo ni muhimu sana katika maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla, kuna maeneo kadhaa yakitatuliwa na kuwekeza katika rasilimali watu, teknolojia na fedha, basi sekta hii inaweza kulikwamua taifa letu kiuchumi. Sekta ndogo ya maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ndogo ya maziwa ni kitovu kikubwa cha uchumi hasa kwa wafugaji wadogo wadogo hapa nchini. Uzalishaji wa maziwa hapa nchini umefika lita bilioni 2.4 kwa mwaka, na hii inatokana na idadi ya mifugo iliyopo ambayo kwa sasa inakadiriwa kuwa takribani mifugo milioni 28.4. Pamoja na uzalishaji huo mkubwa wa maziwa, viwanda vyetu vya maziwa vinaweza kuchakata na kusindika asilimia 2 tu ya maziwa yote yanayozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo huo mdogo wa viwanda vyetu kuchakata na kusindika maziwa umesababisha asilimia 98 ya maziwa yanayozalishwa kukosa soko na hivyo kusababisha wafugaji wetu kuendelea kuwa maskini licha ya kuwa na rasilimali nyingi za mifugo pamoja na mazao yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni ilidhani kwamba serikali ingejikita kwenye ujenzi wa maboresho ya viwanda vya maziwa ili kuweza kuwapatia wafugaji wetu soko la uhakika na maziwa, lakini kinyume na matarajio hayo, serikali inanunua maziwa kutoka nje kwa wastani wa lita milioni 13 kila mwaka yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17.958, jambo ambalo linakwenda kuua kabisa uchumi wa wafugaji wanaotegemea soko la maziwa hapa nchini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia randama ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya mwaka wa fedha 2018/19 utaona kwamba kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2017 Bodi ya Maziwa ilitoa vibali 417 vya kuingiza maziwa ndani ya nchi yenye thamani ya shilingi bilioni 22.81. Kambi rasmi ya upinzani bungeni ina mtazamo kwamba fedha hizi zingelipwa kwa wafugaji wanaozalisha maziwa hapa nchini na maziwa hayo kununuliwa ndani ya nchi. Uamuzi wa serikali kununua maziwa nje ya nchi kwa shilingi bilioni 22.81 ni kujinyima fursa ya kukuza soko la ndani na kuwakosesha wafugaji wanaozalisha maziwa kiasi hicho cha fedha. Sekta ndogo ya nyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za serikali zinaonyesha kuwa Tanzania tuna viwanda na machinjio ya nyama 25 na vina uwezo wa kuzalisha tani 600,226,992 za nyama kwa mwaka. Lakini uzalishaji kwa sasa ni tani 81,220 tu kwa mwaka. Uzalishaji huu ni chini ya uwezo wa asilimia 87.05 samani. Lakini uzalishaji kwa sasa ni tani 81,220 kwa mwaka na uzalishaji huu ni chini ya uwezo kwa asilimia 87.05. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za randama ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 2018/19 inaonyesha kuwa jumla ya tani 1207.93 za nyama ziliuzwa nje ya nchi ikiwa ni pungufu kwa asilimia 44.23 ikilinganishwa na kiasi cha tani 2165.95 zilizouzwa kwa mwaka 2017/18. Aidha, tani 472.62 za nyama ziliingizwa nchini kutoka nchi za Afrika Kusini, Ubelgiji na Uingereza. Idadi hii ya uingizaji nyama ni pungufu kwa asilimia 61.4 ikilinganishwa na kiasi cha tani 1224.55 zilizoingizwa nchini kwa mwaka 2017/18. Jambo hili la upungufu linaweza kuwa ni dalili njema kuwa sasa wafugaji wetu wanaanza kufuga kwa kuzingatia viwango na mahitaji ya soko, ama ni kutokana na mahitaji ya soko kubadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Tanzania pamoja na kuwa na ng'ombe wengi bado inaagiza nyama kutoka nje ya nchi na viwanda vya nyama vilivyopo havizalishi kama inavyotakiwa. Tanzania inaagiza tani 2000 za nyama kila mwaka na wakati huo huo inauza nje tani 2000 za nyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni dhahiri kuwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi anatamani kuona uwekezaji katika sekta hii ya nyama, lakini kuna upungufu wa viwanda na viwanda vilivyopo vinafanya kazi zake chini ya uwezo wake halisi. Swali la msingi la kuuliza, tatizo ni nini katika sekta hiyo hadi viwanda vinashindwa kuwa katika full production capacity? Sekta ndogo ya ngozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngozi katika sekta ya mifugo ina uwezo mkubwa wa kuchangia maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Tanzania ina uwezo wa kuzalisha vipande vya ngozi ya ng'ombe milioni 3.4, vipande milioni 2.0 ya ngozi ya kondoo na vipande milioni 4.4 vya ngozi ya mbuzi. Hata hivyo, sababu zinazofanya ngozi nyingi kuwa na ubora wa chini ni ufugaji usiozingatia kanuni bora za ufugaji, ikiwa ni pamoja na upigaji chapa ovyo mifugo hususan katika maeneo muhimu ya ngozi, hali mbaya ya miundombinu ya machinjio, makaro, mabanda ya kukaushia na kuhifadhia ngozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, japokuwa nchi yetu ina utajiri mkubwa wa mifugo ambayo ingezalisha ngozi kama malighafi za viwandani na kuongeza pato la taifa, lakini bado sekta hii ndogo ina mapungufu mengi. Zao la ngozi ambalo linaweza kutuimarishia uchumi kwa kuuzwa nje, soko lake limekuwa likishuka. Mfano, ulinganifu wa mwaka 2016-17 na 2017-18 inaonyesha upungufu wa shilingi bilioni 31.5 katika mauzo ya ngozi katika hatua ya wet blue. Kwani mwaka 2017-18 zao hili liliingiza shilingi bilioni 3.255 badala ya shilingi bilioni 34.7 iliyopatikana mwaka 2016-17. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Kuwa zaidi ya 50% ya ngozi zinazozalishwa hapa nchini hutoroshwa nje kwa njia ya magendo, hususan kwenda nchi za Kenya na Uganda na pia kusafirishwa nje kupitia bandari ya Dar es Salaam. Ni mara chache sana wafanyabiashara wanaofanya magendo hukamatwa na vyombo vya dola. Taifa linapoteza fedha nyingi sana ambazo zingetokana na ushuru wa usafirishaji wa ngozi ghafi nje ya nchi. Aidha, ngozi zinazotoroshwa ni zenye ubora nafuu, hali inayosababisha viwanda vya ndani kupata ngozi zenye ubora wa chini na hivyo kukosa bei nzuri kwenye masoko ikilinganishwa na nchi jirani za Kenya na Uganda. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya sababu iliyopelekea kushuka kwa biashara ya zao hili ni kutokana na Tanzania pekee kutoza tozo za 10% kwa bidhaa za ngozi zinazouzwa nje. Tozo hii inapelekea kupunguza uwezo wake wa kushindana kwenye soko la kimataifa na kuwa na bei kubwa ukilinganisha na nchi zingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa pamoja na Mamlaka ya Mapato ya TRA zinaonyesha kuna uingizaji mkubwa wa bidhaa za ngozi kuliko bidhaa zinazotengenezwa nchini, hivyo kutumia fedha nyingi za kigeni, ambapo kwa mwaka 2017 kiasi cha dola za Kimarekani milioni 51,216,732 zilitumika kuagiza bidhaa za ngozi, na wakati kuna fursa ya kuviendeleza viwanda vyetu kwa kuwa na mikakati ya kujipanua kwenye soko la ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa TRA kwa mwaka 2017 takriban vipande milioni 2,913,386 vya ngozi ghafi za ng'ombe na mbuzi na kondoo viliripotiwa, aidha kuuzwa nje ya nchi ama kuingiziwa viwandani kwa ajili ya kusindikwa. Idadi ya uzalishaji wetu wa ngozi ghafi kwa mwaka, kiasi cha ngozi za ng'ombe na mbuzi, kondoo milioni 6,786,033 hupotea au kutoroshwa kwenda nje ya nchi na hivyo kulipotezea taifa zaidi ya bilioni 52 kwa mwaka iwapo ngozi hizo zingepelekwa nje kwa kufuata taratibu na kulipiwa ushuru stahiki, na takriban shilingi bilioni 87.5 kwa mwaka iwapo ngozi hizo zingebakizwa nchini na zote kutumika katika viwanda vya ndani. Kambi rasmi ya upinzani inaishauri serikali kuiangalia sekta hii kwa umuhimu wake, kuwekeza na kuimarisha zao la ngozi sambamba na kuboresha na kudhibiti biashara yake nje na ndani ya nchi. Changamoto katika sekta ya mifugo. Huduma za mifugo kupitia majosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya majosho ni hitaji la msingi kwa maendeleo ya mifugo. Hata hivyo, huduma hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo upungufu wa majosho yenyewe, lakini pia majosho yaliyopo kuwa katika hali duni. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zinaonyesha kuna majosho 1409 yanayofanya kazi huku majosho mengine 1019 yasiyofanya kazi na hivyo kufanya jumla kuu kuwa majosho 2428. Aidha, inaelezwa kwamba kuna majosho mengi ambayo yanashindwa kufanya kazi ya kuogeshea mifugo kutokana na wananchi kufanya shughuli za kibinadamu karibu na majosho hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na takwimu hizo, wilaya moja tu mfano ya Kishapu yenye mifugo takriban 775,907 kwa mwaka 2017 ilikuwa na majosho 23, lakini yanayofanya kazi ni majosho 4 tu. Kwa upande wa wilaya ya Hanang' kwa mfano pia zaidi ya mifugo 5,000 huugua na 600 kati ya hiyo mifugo hufa kila mwaka kutokana na maradhi yaletwayo na kupe. Wilaya hiyo ina jumla ya majosho 21, lakini na majosho 6 yaliyokuwa yanafanya kazi. Majosho 10 yanahitaji matengenezo na mengine 4 yanahitaji kujengwa kwa upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuangalia idadi ya mifugo tulionayo kwa takwimu za mwaka 2017, ng'ombe walikuwa milioni 28.4, mbuzi milioni 17.7 na kondoo milioni 5.1, kulinganisha na majosho tulionayo 1409 tu. Ni dhahiri kuwa bado hatujakuwa makini katika kuhakikisha huduma kwa mifugo tunaipa kipaumbele. Na hata hayo majosho tulionayo bado hatujakuwa na mfumo thabiti wa upatikanaji wa madawa ya kuoshea hiyo mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kulieleza bunge na kiasi gani cha majosho kinahitajika kwa kila wilaya ili kuwa na ufugaji wenye tija na endelevu kwa manufaa ya jamii husika na kwa nchi kwa ujumla. Maeneo ya malisho na migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine inayoikabili sekta ya mifugo ni upungufu wa maeneo ya malisho. Kutokana na kukosekana kwa mpango madhubuti wa matumizi wa ardhi hapa nchini, kumekuwa na mwingiliano wa matumizi ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima na pia hifadhi za taifa. Mwingiliano huo umesababisha migogoro kati ya wafugaji na wakulima na pia wahifadhi wa mapori na maeneo tengefu ya hifadhi za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na tatizo hilo, wafugaji ndio wamekuwa wahanga wakubwa, kwani mara zote huonekana kama wavamizi wa maeneo mengine kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Kutokana na hisia hizo kwamba wafugaji ni wavamizi, kumekuwa na ukatili mkubwa wa mifugo kutoka kwa wahifadhi dhidi ya mifugo inayokamatwa hifadhini. Askari wa wanyamapori wamekuwa wakiua mifugo na kuwajeruhi wamiliki wa mifugo hiyo kwa sababu ya kulisha mifugo hiyo katika hifadhi za taifa. Kwa mfano, mapema mwezi huu wa 5 2019 katika kijiji cha Buger, kama nimepatia Karatu, askari wa TANAPA wa Lake Manyara wameua ng'ombe watatu na kuwajeruhi wengine watano kwa kuwapiga risasi na pia kumpiga risasi mjeruhi mwenye ng'ombe mguuni. Matukio kama haya yametokea maeneo mengi hapa nchini na kwa idadi kubwa zaidi ya mifugo kuuawa kwa kupigwa risasi au kukatwakatwa mapango na wanaodai kuingiliwa katika maeneo hayo. Athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sana jamii za wafugaji hususan katika upatikanaji wa malisho ya maji na kusababisha kuongezeka kwa magonjwa mapya kwa mifugo na pia kuwa kichocheo cha migogoro na maeneo ya hifadhi kwa wakulima katika kutafuta malisho hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri na ni muhimu pia serikali kuliangalia tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi ili kujipanga vyema ili kuikabili hali hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine katika sekta ya mifugo ni kama zifuatavyo. Wafugaji wadogo wadogo na wale walio katika mnyororo wa uongezaji thamani bidhaa za mifugo wameendelea kuwa kwenye lindi la umaskini kutokana na kukosa fursa na mikakati ambayo itazinufaisha jamii za wafugaji wadogo kutoka serikalini. Mbili, mtazamo hasi dhidi ya wafugaji unaotokana na changamoto za matatizo yanayotokana na maeneo ya malisho na mfumo mzima wa matumizi ya ardhi. Tatu, mgao mdogo wa bajeti kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya mifugo. Nne, uwekezaji mdogo wa sekta binafsi kwenye sekta hii kutokana na mazingira yasiyo rafiki kibiashara. Tano, vikwazo katika mfumo rasmi wa kupatiwa mikopo ya kifedha kwa wafugaji wadogo wadogo na wa asili. Sita, gharama za pembejeo kuwa juu, huduma za dawa za utabibu wa mifugo pamoja na kukosekana kwa teknolojia za kisasa za uzalishaji. Saba, tozo na kodi mbalimbali, mfano ushuru wa 10% kwa ngozi zinazosindikwa zinazouzwa nje ya nchi, uwepo wa kodi na tozo nyingi katika usindikaji na bidhaa za ngozi nchini, ushuru, kodi na ongezeko la thamani katika vipuri, vifaa na viatilifu vyote vinavyoingizwa kutoka nje ya nchi, na upungufu wa rasilimali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya mifugo na mchango wake katika uchumi na katika mkakati wa kupambana na changamoto zinazoikabili sekta ya mifugo nchini, kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia Chadema imeeleza kwa ufasaha katika sera yake ya kilimo namna itakavyoboresha sekta ya mifugo pindi itakapopewa ridhaa ya kuongoza serikali, ili sekta hiyo iweze kuwa na tija kwa wafugaji na pia katika uchumi wa taifa letu. Hali ya sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ndogo.
Mheshimiwa Dr. Swale, muda umeenda, naomba uende kwenye hitimisho na mapendekezo ya kambi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Basi naomba masuala yote yanayogusa sekta ya uvuvi na hotuba hii yaingie katika Hansard. Nitaenda kwenye changamoto za sekta ya uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uvuvi inakabiliwa na changamoto kadhaa inayosababishwa na mapungufu katika sera na sheria, uharibifu wa mazingira, elimu duni ya shughuli za uvuvi katika jamii, upotevu na uharibifu mkubwa wa samaki waliokwishavuliwa kutokana na kutokuwepo kwa njia nzuri za uhifadhi, mapungufu katika ufuatiliaji wa sheria ya uvuvi, uharibifu mkubwa wa mazalia ya samaki unaosababishwa na aina au njia mbovu za uvuvi, kutopata fedha za kutosha katika sekta hii kupitia wizara husika na kwa wakati ili kutekeleza majukumu yanayoainishwa kwenye mpango kazi wa wizara, na kutokupatikana kwa mikopo ya kutosha na yenye masharti nafuu kwa wafugaji wa samaki na wavuvi, gharama kubwa za zana za uvuvi na uhaba wa maafisa ugani wa uvuvi ikilinganishwa na mahitaji. Hizi ni baadhi tu ya changamoto katika sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba nigusie tu kidogo kuhusu suala la nyavu za uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na mwendelezo wa wavuvi kuchomewa nyavu zao za kuvulia kila mara, na pia kumekuwa na matamko kinzani kutoka wizara husika juu ya matumizi ya nyavu sahihi za kuvulia, mfano iko mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano tu mdogo, wavuvi wa Kilwa kwa mfano wamechomewa nyavu zao za 116 zenye thamani ya shilingi milioni 928 na kutoza kila mmoja wa wavuvi milioni 1, wakati ilhali wavuvi hao wako kwa mujibu wa sheria na wamekata leseni husika na wana leseni za uvuvi na leseni za vyombo vya wanavua zinazo kutumia nyavu zinazoruhusiwa. Sasa tungependa kupata majibu kutoka kwa serikali. Je, serikali imejipangaje kuwarudishia fedha waathirika hao waliochomewa nyavu zao ili wavuvi wao waweze kuendelea na shughuli zao za uvuvi? Hitimisho na mapendekezo ya kambi. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inatoa mapendekezo yake katika sekta ya mifugo na uvuvi katika maeneo yafuatayo. Moja, kwa kuwa Tanzania ina fursa kubwa zinazopatikana katika sekta za mifugo na uvuvi nchini katika maeneo kama usindikaji, uongezaji wa thamani, kuboresha masoko, kuboresha njia bora na za kisasa za ufugaji. Kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha tafiti katika kupata mbegu za vyakula na vyakula bora na utengenezaji wa vifaa vya uvuvi, ujenzi na bandari za uvuvi na bandari kavu. Mbili, kwa kuwa tayari tumeanza kuziishi athari za mabadiliko ya tabia nchi, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kuanza kuiona hali hiyo na kuwekea mikakati na utekelezaji mapema na sio kusubiri hadi janga la usalama wa chakula kutokea. Tatu, kuna umuhimu wa kutathmini kwa upya kodi, tozo na ushuru mbalimbali katika sekta hizi mbili za mifugo na uvuvi. Nne, kuwepo na uwekezaji mahususi kwa wajasiriamali wa uvuvi hasa katika ufugaji wa samaki, kaa, lulu, ukulima wa mwani na uzalishaji wa vyakula, mbegu na vifaranga vya samaki. Tano, kwa kuwa kuna fursa kubwa kwenye sekta ya uvuvi, ni vyema sasa kuweka mazingira rafiki ili kuwekeza zaidi katika ufugaji wa samaki katika vizimba, kwenye maziwa na kwenye mwambao wa bahari. Kuagiza samaki toka nje kwa fedha za kigeni kila mwaka, na ni fedha nyingi kweli kweli, jambo ambalo linazidi kupunguza akiba yetu chache ya fedha za kigeni. Hivyo ni muhimu kuwekeza zaidi ili kukuza uzalishaji nchini na kuweza kukabiliana na tatizo hilo katika sekta hii. Saba, serikali itafute suluhisho la kudumu kuhusu nyavu za kuvulia na kutafuta njia mbadala ambazo ni rafiki kwa mazingira katika kuteketeza nyavu haramu za uvuvi. Ni vyema pia serikali ikadhibiti vyanzo vya nyavu hizo kabla ya kufika sokoni na kutoa elimu kuhusu uvuvi ambao si endelevu, ambao unatumia vifaa haribifu maeneo ya uvuvi. Nane, ni vyema serikali ikapitia sera ya Chadema ili kuboresha utendaji kazi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Swale kwa uwasilishaji huo na mapendekezo hayo kwa serikali.